Na chochote.
We.
Vijana wengi sana wanapenda mambo ya shortcut shortcut, lakini deep down inside lazima tuhakikishe tu una push.
Bwana, change yako hiyo Mtonyo huo.
Matisha sana
Na hii hapa nani?
hii tiketi.
Okay.
Hii lazima tu tuhakikishe tuna push, hamnaga shortcut kwenye maisha. There is a process. So vijana lazima waaminie tu process ndo muhimu.
Labda unadhani kwa nini vijana wengi wanapenda shortcut, mafanikio ya shortcut?
Na unataka kuishi maisha ambayo sio ya kwako. Ukiishi maisha ambayo sio ya kwako, mwisho wa siku ndio hiyo watu wanapenda shortcut, unapelekwa jela au unachezewa kiboga. Inasababishwa na hii mambo ya kona kona, kutaka vitu ambavyo kwa haraka. Lakini ukiwa unafanya hii kazi yako tu unayoifanya wewe, mpaka uje kutoboa, utoboe hivi hivi kirahisi, kutangaza tu hivi utoboe, lakini lazima utachukua miaka 5, 7, 8, 9, unapata experience, unafungua kitu chako kinakuwa kikubwa, kila kitu yani lazima kuwe na process. Hauwezi kufanikiwa kama hamna process, labda upate zali la mentali.
Profesa J Zali la mental.
Na hiyo ilikuwa kwenye nyimbo, tueje kutokea kwa mtu hata siku moja.
Ilikuwaje?
Aya, hata wale wanapata mazali hiyo, unashangaa mtu ameingia mererani, amepata dini, amelikuja nalo town, likisha zile hela zikiisha yuko mtee. Hakuwa na mipango. Mimi hapa sasa hivi nije ni fall down ni uongo, kwa sababu mimi nimeanza niko sina kitu, napata kidogo naweka, napata kidogo naweka, napata kidogo naweka, mpaka nafikia hapa. It means nimesave sana, nimecheza michezo ya wamama sana ili mimi sasa hivi niishi hivi. Alafu eti mimi nianguke tu bwingwang.
Mchezo gani hiyo?
Ah, sawa hilo.
Ije kadondoka huyo.
Ah, wewe hiyo kwa Wasomali haipo. Haipo.
Asumani.
Maneno kidogo, pesa nyingi.
Okay. Ule mjengo shilingi ngapi unaoishi? Kwa hiyo ndio unaondoka? Eh bwana, mwamba ndio kama hivyo anasepa nini, kafunguka machache kidogo. Tunashukuru sana kwa time yake.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Macho TV.